Wasikiza nini?
Msala tuanze na maswali. Mwalimu, mmepata alama moja kwenye mchezo wa Koro, ingawa pengine inatoa picha gani kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Coastal?
Kwanza nitapongeza vijana, pili mashabiki wangu, manake imekuwa mechi ngumu na nimesema kuwa vijana na ile mchovu nini, alafu pia wale vijana wengine ambapo hawakupatikana kupata ile nafasi ile mechi ya Yanga wamejitahidi kuonyesha uwezo wao. Kile nitasema ni mechi imekuwa ngumu na napongeza vijana, maanake ukiangalia first half imekuwa mpira mwanzo, wenzetu wamekuja kujaribu kutafuta mpira, yani goli la mapema wamefanikiwa. Unaona? Wametuweka kwa mtego ambapo tuweze kutoka nje, I mean chini kuja kutafuta ile goli kusawazisha, na wametumia nguvu mingi vijana wangu. Kwa kile nitasema ni mchezo ulikuwa mpangio hivyo, bali najaribu kuwasukuma vijana wangu, naangalia kuwa kuna wachezaji ambapo wameonyesha picha nyingine. Ukiangalia nimejaribu kubadilisha wachezaji karibu wanne watano, ambapo wamecheza mechi ya Yanga tofauti na leo. Unaona? So mimi nanipa confidence kama coach kuweza kuona kuwa kila mchezaji katika timu yuko ready kucheza. So mimi nasema kuwa vijana wakiendelea hivi, naona Dodoma ikienda kazini.
Lakini tumeona mabadiliko kwenye kikosi chako, mfumo wa mabeki watatu. Ingawa kwenye mechi ya Yanga ulicheza hivyo, lakini sio kwa kujiachia sana kama kwenye mchezo wa leo umeanza kuapply mfumo wa mabeki watatu. Ni changamoto ya timu kipindi cha kwanza kwako kupata matokeo, labda walikuwa hawajazoea mfumo au ni ubora ambao walikuwa nao Mashujaa?
No, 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 no. Kitu tasema ni mabeki wawili ambao walicheza kwa wakati wale watatu, mabeki wawili hawako leo, ambao ukiangalia Justin Omari na kadi tatu, ukiangalia Mgeveke alipigwa mbavu siku ile hayupo. Unaona, nimeleta Adeyun, unaona, na nikaleta Anderson, unaona, mimi nitasema ni plus kwa kutokana na vile wamecheza, maanake ni mechi ya kwanza kwa mtu kama maybe Adeyun kupiga mabeki watatu, unaona, na anapiga kama center back, so nimefurahishwa sana. So ni ile tu tulipatikana dakika za kwanza, maanake kidogo ilikuwa misunderstanding, alafu pia ile communication imekuwa mbovu, ndio tuliconcede goal, but mimi naona ni plus kwao, na ukiangalia mechi ya Yanga wamecheza watatu ni tofauti na wale wamecheza leo. So mimi nawapa tu kongole na nawahimiza kuwa wazidi kuendelea, na najua kuwa mechi zinazokuja zimebaki, kila mtu yuko ready na kila mtu anaonyesha kuwa anaweza cheza. So hiyo inanipa picture, inanipa taswira nzuri kuwa wachezaji wangu wako ready wa kila mechi.
Kuna baadhi ya wachezaji hatuwaoni kikosini tangia michezo miwili ambayo tumecheza. Tumeona Christian Ziga, maswali ni mengi.
Ziga alikuwa na jeraha, anarudi vizuri. Kiduta nafikiri hiyo ni viongozi wataongea, mimi hapo siwezi.
Swala vizuri.
Ehe. Then kuja Wakenya wawili wale ambao mpaka sasa hivi ni katika, I mean, vibali bado hawajapata, ambao ni Apollo Otieno na Robinson Kamura, na ambapo najua viongozi wanajaribu wanafanya juu chini kuweza kuwa mechi na Wakonda Coastal tutakuwa nao labda katika mechi inayokuja hivi, lakini kwa sasa hivi nasema wale foreign players wawili ambao wametoka Kenya bado hawajapata ile vibali vyao, lakini wanang'ang'ana na mazoezi na wenzao na wako ready.
Yupo kwenye timu au hayupo?
Wakipata hiyo opportunity maybe bila vibali vyao vikiwa ready, najua bila shaka watakuja kucheza.
Kocha, ulianza kwa kufungwa goli lakini baadaye ukafanya jitihada ukachomoa goli. Kipindi cha pili mchezo ulivyoanza ulifanya baadhi ya substitution ambapo kama kuna mdogo Mido Kombe aliweza kuingia. Licha kuingia lakini haukuweza kubadili matokeo. Kitaalamu nini shida? Nini shida?
Shida nafikiri ni kidogo sana, na sio kusema kuwa kulikuwa na shida kubwa, maanake chances tumecreate. Unaona, ingelikuwa maybe hatujafika golini kule, ningesema kuna tatizo, lakini ni ile chances tumepata hatukuweza kufanikiwa kuzitumia. So ni mwendelezo tu wa kufanya mazoezi na kuweza correct yale makosa ambayo vijana wamefanya.
Kwa nyongeza, kama mwandishi mwenzangu hapo alivyosema kwamba kwenye mchezo dhidi ya Yanga tuliona umecheza baki three ambapo tulimwona kijana le Zidane cheza vizuri sana, lakini mchezo leo hatujamuona Zidane, au ni rotation?
Na nakwambia nimekosa wachezaji. Zidane ana kadi tatu za njano, so hatungeweza mtumia. Mtu kama Bilali ana kadi tatu za njano, hatungeweza mtumia. Mtu kama Mgeveke aliumia, hatungeweza mtumia. Mtu kama nani mwingine pia ni hao. Nimesema wachezaji watatu katika kikosi changu cha leo walikuwa na matatizo ya kadi na maybe na jeraha, ndio tumewakosa.
Lakini wako imara kwa mechi inayokuja.
Kila la heri kwa michezo yako.
Asante.